When God wants to do something,
Na Mungu akitaka kufanya vitu,
when Holy Spirit wants to speak something,
Roho Mtakatifu akitaka kunena jambo,
he doesn't speak without using a person.
wala haongei bila kutumia mtu.
That's why we say man of God.
Ndio maana tunasema mtu wa Mungu
Somebody who is representing God.
ni mtu anayemwakilisha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Now the Bible says your sons and daughters
Biblia inasema watoto wa kiume na wa kike watatabiri.
shall prophesy. In other words, your sons and your daughters,
Kwa lugha nyingine, watoto wako wa kiume na wa kike
they shall speak on God's behalf under the influence of the Holy Spirit.
wataongea kwa niaba ya Mungu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Do we have young people in this church?
Tuko na watoto wadogo hapa kanisani.
Can you raise your hands?
Nyosha mikono yenu.
Those people who are young, who are not married.
Wale watoto ambao hamjaoa, wa kike wa kiume, nyosha mkono juu.
You are a boy, you are a girl, but you are not married. Hallelujah.
Haleluya.
God is speaking to you that in these last days, the Holy Spirit shall come upon you and you begin to prophesy.
Mungu anaongea na nyie katika siku hizi za mwisho. Roho Mtakatifu atakujilia katika maisha yako na